Wito umetolewa kwa vijana gatuzi la Isiolo kujiunga kwenye vikundi na kuanza kuwekeza kwenye miradi tofauti kama vile ununuzi wa ardhi ili pia waweze kunufaika kutokana na miradi inayotekelezwa na serikali kuu. Ni wito ambao ameutoa Peter Ngechu ambaye mwenyekiti wa kikundi kijulikanacho kama Mfinyanzi, akisema haya wakati wa hafla ya kutoa stakabadhi za umiliki wa ardhi kwa vijana 53 ambao amekuwa akiwekeza na kununua ardhi.
Nimewasalimia, majina yangu ni Peter Ngechu na leo tumekusanyika hapa kusherekea vijana ambao wamekuja pamoja, vijana ambao walikuwa na maono ya kumiliki ardhi na wakaona ni vyema wajiunge pamoja, na wakati walijiunga pamoja wakaona ile kitu inaweza empower ni ardhi, na kwa hivyo wakaamua kununua mashamba, na walinunua shamba wakaweza kukatakata. Wamenunua in three different areas ama categories, na wakati wameweza kukatakata wakaweza kupatiana haki miliki. Kwa hivyo leo tulikuwa ku celebrate because they have done us proud. As you are aware, there are quite a number of developments which are coming up in Isiolo and also in our neighboring county ya Meru. Particularly in Isiolo, we know that we have the Lapsset corridor which is passing by. Kwa hivyo, na also we have the abattoir which is almost complete. And not only that, we also have Meru County Government also doing an aggregation center near Isiolo. Still on that, we also have airport ya Isiolo ambayo naye inaendelea kujengwa. So we think with this, when the youth come together, they can be able to acquire a place where they can be able to develop, na particularly wanaweza hata jiendelesha, kwa sababu when they know that when you don't own land, you cannot develop yourself. But when they own land, they can put even poetry, they can do other such things na waweze kujiendelesha. When they are together, they can also harness government support. Particularly, they can be able to get loans as youths when they are together, and therefore development inaweza kuja pamoja. Na also where they are settling, because this youth after this, they are saying they want to settle, and if they settle, they can be able also to push development in that area. So we are really proud of what they are doing, and also we encourage other youths to be able to come together. Tuna encourage waweze kuweza kukuja pamoja, waweze kujiendelesha. Wakikuja pamoja, tunasema umoja ni nguvu, na wakikuja pamoja they will be able to empower themselves. So basically that's why we are here, and we are very happy. We are really proud of these young people who have decided to empower themselves, to show the way, and we encourage even other groups to come together so that they can be able to leverage and also acquire, be able to leverage on the advantage that we have in Isiolo, and also to be able to empower themselves. With this, we encourage the culture of saving. Now, to encourage the culture of saving, it also gives them patience. Na ikiwapatia patience, they also now be able to invest, run away from other things because they have a goal.
Safari ya vijana kuwekeza ikianzia mwaka 2022, hii leo wakifurahia safari hiyo.
Kwa jina ni Macharia Edward, mimi ni mwenyekiti wa project ya Mfinyanzi, na leo nina furaha sana kuungana pamoja na wanarika wenzangu angalau kuweza kusherekea hii ushindi. Haijakuwa safari rahisi vile, ukiangalia hata uchumi venye imetusukuma kama wanarika, lakini Mungu ameweza kutusaidia na tunamshukuru kwa yote aliyotufanyia siku ya leo. Tuliweza angalau kupatana kama Wanamfinyanzi Youth Wing mnamo mwaka wa 2021. 2022 ndio tuliweza kuingia kwenye hii project ya kupea wanarika at least mashamba yao waweze kujenga na waweze kujikuza wao wenyewe wakiwa mahali wanaita kwao. So wacha niseme haikuwa safari mrefu, lakini kama wanarika mimi ninafahamu vizuri sana, si rahisi ukiwa mwanarika ati upate pesa mingi kwa pamoja uweze kuipeana uweze kupata hata hiyo shamba, hiyo ploti, lakini tuliweza kuirahisisha kwao. Tukasema wewe wacha tu ukuje ujiunge na sisi Tukupe muda wa mwaka mmoja upate milioni ya pesa. Si lazima upate 100,000, si lazima upate ile 200,000 ati ukuje ili upate kitu unachoita chako. Hapana, ile shilingi yako 50, ile shilingi yako 100 kwa wiki ilete kidogo kidogo kidogo, na kwa muda mrefu utaweza kuona umeweza kufikia ile ndoto lako la kuwa na mahali unaita kwako. Na ni ukweli tumeona si lazima ukuwe umeajiriwa, na sio lazima ati ukuwe unaenda kibarua kila siku unapata kazi. Hata ukiwa mwanafunzi wewe mwenyewe, ile 100 unapewa una save, ile 200, ile 500 ndio inakuwa 1000, 2000. Na kwa hiyo tumeweza kupea around 20 student those parcels of land today.
Walionufaika kutokana na mradi huo wa Mfinyanzi wakielezea furaha yao, huku wakihimiza vijana wenza kuwekeza zaidi.
Naitwa Silas Kanyi, mimi ni mkaaji wa hapa Isiolo. Hivi leo niko na furaha sana, nafurahi kwanza nimepata hati miliki ya shamba ambayo nimeweza kuacquire through process ambayo tumeundergo ya Mfinyanzi on land acquisition. Ningeanza kwa kusema haijakuwa rahisi kusave kidogo ambacho napata, naweka akikiwa akiba ili niweze kupata hati miliki yangu. Nikijicompare kidogo na youths wenzangu, siwezi sema nime acquire a lot, but the little nimeweza kupata through land, at least I'm somewhere better placed where naweza kuanza vyema sasa kimaisha. Nimekuwa nikisave a month 2000, so the entire month nafikisha around 1000, so wiki moja na receive 1000, the other week 1000, so kwa mwezi namaliza 4000, so naweka kando ikiwa monthly. For the 18 months nika raise ikafika 72. The saving plan, I think it's a very nice one, na vijana wenzangu pia wanaweza iga huu mfano, manake I'm quite sure ku raise 1,000 bob even in these hard economic times si kitu ngumu hivyo sana. Ukijitia motisha utaweza tu pia.
Kwa majina naitwa Peris Wakateri. Nimefurahi siku ya leo kuwa hapa kwa kuwa Mfinyanzi haijakuwa jambo la nimeown shamba, haijakuwa rahisi, but yote tunashukuru Mungu. Sasa mimi kama mimi ni landlady. For kwanza mimi nashonanga curtains, loose cover, niko na kabiashara kadogo pale kula mawe, so hapo ndio na nyingi kidogo kidogo nina save.
So ungeambia nini vijana wengine?
Mimi ningeshauri vijana wenzangu wakubali tu kujoin, hata kama ni mama fua, biashara yote, kibanda yote inaweza kufanya ukuwe landlady. Pia vijana wenzangu tu join, kama ukisikia pahali kuna group we join, na pia kuna sacco tuna join, tuna save kidogo kidogo, inatusaidia ku pull on penye sitafikia wananisaidia kufikia. Hapana. Juu hii ya Mfinyanzi ni priority poa, juu unaanza penye huko, hawatabui wenye wako na do, wanaanza chini kwa watu wote wako iko.
Kutoka mji wa Isiolo, langu jina ni Wajumbika.